Suala la uasi wa kundi la mamluki la Urusi la Wagner linatarajiwa kutawala ajenda katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya unaofanyika leo nchini Luxembourg. Kando na kadhia ya vita vya Ukraine, mkutano huo pia utajadili jinsi ya kushughulikia mizozo inayotokea ndani ya umoja huo. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alishauriana na wenzake mwishoni mwa juma juu ya kinachoendelea nchini Urusi wakati wapiganaji wa Wagner walipoonekana kuelekea Moscow kwa lengo la kuuangusha utawala wa jeshi la Urusi. Hata hivyo, hilo halikutokea. Borrell, ambaye ni mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, amesema uasi wa Wagner unaonyesha kuwa vita vya Urusi nchini Ukraine vinasambaratisha nguvu ya Urusi na kuathiri mfumo wake wa kisiasa. Ameongeza kuwa ukosefu wa utulivu katika taifa hilo lenye kumiliki silaha za nyuklia sio jambo zuri.
And the monster that Putin created, Wagner, the monster is biting.
Mnyama wa kutisha ambaye Putin alimuunda, Wagner, sasa anamtafuna mwenyewe.
The monster is acting against his creator.
Zimwi limemgeuka. Mfumo wa kisiasa unaonyesha udhaifu wake na nguvu za kijeshi zinayumba.
Political system is showing the fragilities, and the military power is cracking.
Hali hii ina athari ya moja kwa moja kwa vita vya nchini Ukraine.
So this is an important consequence of the war in Ukraine.
Wakiungana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba kwa njia ya video, mawaziri hao wanatarajiwa kusisitiza mshikamano wao na Ukraine na kuja na mipango madhubuti ya kuipa silaha zaidi nchi hiyo katika vita vyake dhidi ya Urusi. Ukraine inatarajiwa kupokea makombora milioni 1 na wanajeshi wake 24,000 kupata mafunzo kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Kwa kauli moja, mawaziri hao pamoja na nchi washirika wameamua kuiongezea Ukraine msaada zaidi wa kijeshi wa dola bilioni 3.82. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Josep Borrell ameandika, "Tutaendelea kuongeza msaada wa kijeshi kwa njia ya silaha na mafunzo." Kauli iliyoungwa mkono na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock. Ajenda nyingine zinazotarajiwa kuwepo kwenye meza ya mazungumzo huko Luxembourg ni mvutano unaoongezeka kati ya Kosovo na Serbia, mzozo kati ya Armenia na Azerbaijan na suala la wakimbizi nchini Tunisia. Ama kuhusu mvutano kati ya Kosovo na Serbia, juhudi za upatanishi za hivi karibuni zilizofanyika wakati wa mkutano wa Brussels zilileta maendeleo madogo juu ya suala hilo. Umoja wa Ulaya unafikiria kuipa Tunisia msaada wa kifedha wa hadi euro milioni 980 wakati huu ambapo nchi hiyo ya Afrika Kaskazini imetumbukia kwenye matatizo ya kiuchumi na pia inakabiliwa na wimbi la wahamiaji ambao wanaitumia Tunisia kama njia ya kuingia Ulaya.